Yaani leo kuna watu wameniuzi na kuna watu wamenifurahisha. Hivi jamani, darasa hili mtu anapata sifuri kweli? Eh? Mtu anashindwa kupata 50 50? Eh? Mbona kuna wengine wanafaulu jamani? Ina maana nafundisha upande huu na wengine sifundishi? Kwa nini mmefeli jamani? Mtu huyu hapa anaambiwa tu afafanue viambatanishi, anashindwa kweli kufafanua jamani. Hampewi homework nyumbani? Kwa nini mmefeli sasa? Eh? Mnataka wazazi waseme tufundishi? Yaani mnanicheka bado tu, mnanicheka jamani. Mnacheka kitu gani?
Ah, nye njakani, lakini mkija mkizuia huyu hata maksi mbili hampati. Cho, cho. Fanya.
Kilichokutoa nyumbani kuja hapa kazini kwangu ni kitu gani? We, naomba unyamaze.
Sasa nipeleka kama jizi.
Naomba unyamaze kwa sababu wewe kila siku nakwambia.
Mwanacha, hebu punguza munkari. Kumbe ukali wako mimi nilifikiri nyumbani tu, kumbe mpaka ukiwa sukuli.
Narudia tena, kilichokuleta hapo ofisini kwangu ni kitu gani? Unataka niongee Kiingereza au niongee lugha gani ili unielewe?
Mke wangu, mie nimekuja naona ndoa yetu inaingia dosari kama imemwagikiwa na asidi. Sasa mke wangu, mimi nimekuja, tofauti zetu tuziweke sawa, tupendane kama mwanzo.
Hivi wewe una akili kweli timamu? Yaani mambo ya nyumbani kwangu uyalete kazini kwangu? Hivi hiyo akili yako inatoka ukubwani unaelekea utotoni eh? Naongea na wewe mwenye kofia kama ganda la chungwa, una akili timamu wewe?
We mke wangu hukubali eti kuzungumza ukiwa nyumbani, muda wote wafura tu. Halafu mimi nakushangaa yule mchawi mtoto mimi nishampa talaka mgeni, lakini wewe sijui kitu gani kinakuumiza. Nakumbuka kwamba ule mpango wetu bado hatujaukamilisha, lakini kunkuwa wafanya kiburi.